Ndio? Na ndio tuweze kuendelea kwa amani jameni. Matusi haijengi taifa, ni vitendo kama hivi vinajenga taifa, ni vitendo kama hivi vinaleta kazi kwa vijana wetu. Matusi na kujipiga kifua haileti chochote, ama namna gani? Na ndio tunasema wacha kwanza mzee atuange hii kazi miaka hii inakuja. Hawa wengine mos mos, labda huko mbele watapata nafasi, lakini sasa ni kumwekelea ama ni ukweli? Si kazi imefanyika, si imeisha? Na sasa tukiimaliza Mombasa sasa itakuwa island tena. Ile uchafu ulikuwa hapa kwa sababu maji haitembei utaisha. Wavuvi wataweza kurudi na mambo yao ya uvuvi iwe sawa. Na mambo haya yote ni ya kuendeleza maisha ya watu wa pwani, watu wa pwani na watu wa Mombasa, si ni namna hiyo? Na ndipo nasema kama unaweza kudanganya juu ya kitu kidogo kama hii, ukipatiwa ukubwa utatudanganya ya nini nyingine? Eh? Si ni swali? Si ni swali? Si ni swali? Na ndio sisi tunasema tunataka watu waaminifu, watu ambao tutaweza kutembea na wao kwa njia ya amani, watu ambao haja yao ni mwananchi, sio sifa, watu ambao wanaongozwa ni haki na ukweli na sio udanganyifu na matusi. Na mimi sijui kama nyinyi watu wa pwani, watu wa Mombasa, mnaniunga mkono tukisema wale ambao wana uwezo wa kutuongoza kwa amani.